Pascal Shija, mkazi wa kijiji cha Mamaye, halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani Mwanza, akiwa ni mlezi pia wa watoto wanne aliobahatika kuwapata. Jukumu lake la malezi haliishii katika kutoa mahitaji ya muhimu ikiwemo chakula, mavazi na malazi, bali ufuatiliaji na usaidizi kwa mke wake juu ya afya ya watoto wake ni jambo alilolipa kipaumbele, akijishughulisha na shughuli zingine ikiwemo kilimo.
Tukiangalia sana sana wakina mama, nikaona kwamba watoto ni wa kwangu, bora niwapeleke watoto nani hospitali wakatibiwe. Ndio nikaamua nije tu kama mwanaume, kwa sababu najua kwamba ni watoto wangu.
Ni aghalab kuwakuta wanaume kama hawa wakifanya usaidizi kwa wake zao. Pascal anakiri kukabiliana na changamoto katika eneo analoishi kutokana na mitazamo hasi.
Sana sana wanaume wengi wetu katika nchi hii ndio ni wachache, saa nyingine labda ni hamna kabisa wanaopeleka watoto hospitali ama kwenye masuala ya kliniki, kwa maana ya kwamba ukipeleka watoto we mwanaume utaonekana hauna, sio mwanaume kamili, kwamba umeshazaliwa na mke wako, kwa nini upeleke watoto wakati mke wako yupo?
Mganga mfawidhi katika zahanati hii Beatrice Kasasa anaona kubadilika kwa nyakati kuhusiana na mitazamo kwa wanaume kushiriki hatua kwa hatua katika afya za watoto.
Inasaidia sana kwa sababu atatoa ushirikiano kamili katika malezi ya mtoto. Kwa mfano, kutoa mahitaji sahihi kwa ajili ya lishe ya mtoto, kujua maendeleo ya afya ya mtoto na pia kujua namna ya kugundua changamoto za mtoto anapoanza kupata shida kama ya kuugua, kwa sababu pia tunakija tunatoa elimu ya afya.
Daktari anasisitiza jamii kutambua wajibu wa kushiriki katika malezi na kuepuka kuachia wenza wao majukumu yote.
Ninawaasa wanaume waendelee kuona umuhimu wa kuja kushiriki kwenye kuleta watoto na kuwasindikiza wenza wao kupata huduma za afya, kwa sababu pia na wenyewe inakuwa moja ya njia ya wao kupata ufahamu na uelewa zaidi wa huduma za afya.
Huyu mama yetu rais ni mzuri sana kwa huduma aliyotoa kwa wananchi, na maana kwamba huduma tumeshapata kama hiyo hospitali, tuko karibu sana na kijiji na ni kijiji chetu. Ninaona kwamba namshukuru sana rais wetu.
Kijiji cha Mamaye kinachokaliwa na jamii kubwa ya wakulima na wafugaji kinashuhudia mabadiliko makubwa katika sekta ya afya baada ya serikali kusogeza huduma za afya, jambo linalochochea kijiji hiki kunufaika na huduma za afya.